Mahakama maalum nchini Cuba imewahukumu zaidi ya watu 100 kifungo cha kati ya miaka 6 hadi 30 jela baada ya kupatikana na makosa ya kushiriki katika maandamano ya kupinga serikali mwaka uliopita. Waandamanaji 128 wamehukumiwa kwa madai ya kuvuruga utulivu na kuharibu mali. Mmoja kati ya wafungwa hao ameachiliwa huru. Kulingana na maafisa wa serikali, waliohukumiwa walishiriki kwenye maandamano tarehe 11 na 12 mwezi Julai katika manisipaa mbili za mji mkuu, ambapo walipindua magari madogo kadhaa na kuwarushia vitu maafisa wa polisi. Watu wane wanaripotiwa kufariki na zaidi ya 100 kujeruhiwa nchini Japan baada ya tetemeko kubwa la ardhi kutokea katika sehemu nyingi za pwani ya mashariki mwa nchi hiyo. Maafisa wa nchi hiyo wamesema tetemeko hilo lilisababisha tsunami, lakini halikuwa na nguvu na kusababisha uharibifu. Tetemeko hilo lenye ukubwa wa 7.4 kwa kipimo cha Richter limepiga sehemu za pwani ya Fukushima na kusababisha ajali ya treni ya mwendo kasi, barabara kupasuka na bidhaa kutapakaa madukani. Mitetemeko midogo midogo imeendelea kuripotiwa katika sehemu hiyo hii leo. Tetemeko hilo limetokea siku chache baada ya Japan kuadhimisha miaka 11 baada ya kutokea tetemeko kubwa lililosababisha tsunami na kuvunjwa kwa kinu cha nyuklia katika sehemu hiyo hiyo. Zaidi ya nyumba za watu 37,000 zimekosa umeme hii leo katika sehemu ambazo zimeathirika zaidi za Fukushima na Miyagi. Na serikali ya Rwanda imeripoti kwamba imefanya mipango ya kutafuta sehemu mbadala ambako inaweza kuagizia ngano kutokana na uhaba wa bidhaa hiyo ambayo inaagiziwa kwa kiwango kikubwa kutoka Russia. Katika kikao na waandishi wa habari mjini Kigali, Waziri Mkuu Edouard Ngirente amesema kwamba Rwanda inajitayarisha namna ya kukabiliana na mgogoro wa kiuchumi kutokana na uvamizi wa Russia nchini Ukraine, ikiwemo ongezeko kubwa la bei za mafuta. Anasema kwamba asilimia 64 ya ngano inayotumika Rwanda inatoka Russia na kusafirishwa kupitia Tanzania. Amesema kwamba serikali ya Rwanda inatafuta sehemu mbadala kuweza kuagizia ngano. Ngirente ameongeza kusema kwamba wataanza kuhisi makali ya mgogoro huu kupitia kwa kupanda kwa bei ya mafuta baada ya mwezi mmoja hivi, na kwamba kwa sasa wanatumia akiba ya mafuta walioagizia miezi miwili iliyopita.